Namba nne, portfolio composition kama nilivyotoka kuelezea so far, 14% real estate, 23% fixed income, lakini asilimia 63 ni equity. Namba tano, sasa hizi portfolio composition quality yake ikoje? Asset quality. Equity, NICOL ana own makampuni tisa kati ya makampuni 22 ambayo yamekuwa listed na sokoni. Of course haya makampuni yako strategically yale best performer sokoni, tutakuja kuyaona. Na katika haya makampuni tisa kwa mwaka huu 2025, achana na 24 ambao tunafanyia hizi notes 25, makampuni saba yamesha declare dividend. So you can see prospects za kampuni ya NICOL, performance 2025 yatakuwaje. Lakini 94% ya hizi equity zote ziko kwenye NMB as you can see. Na NMB tunajua mwaka uliopita 2024 imeperform vipi, imefanya vizuri sana kwa maana 2023 magawio yake yamelipwa 2024 ambao ya kwa NICOL ndo tunapigia mahesabu, na hata mwaka huu amesha declare dividend kubwa, kwa maana yake mwakani tukiwa tunafanya hizi notes za NICOL, stories zitakuwa even better. Lakini asilimia 3 peke yake katika portfolio ya equity ya NICOL imewekeza DSE. We all know faida ya DSE. I'm thinking next week tutafanya notes analysis notes za DSE, tutakuja kuona jinsi gani yenyewe ina perform vizuri, lakini so far nafikiri last week tuliongelea kwa ufupi kabisa. Kimsingi DSE ndio one true monopoly sokoni. Kwa maana sokoni hakuna kampuni ambayo iko monopoly, haina mpinzani ambaye anafanya the same business. Na asilimia zilizobaki amewekeza kwenye makampuni kama Vodacom, TPCC, CRDB, Swissport, TBL na TCC. Next page please. So equity makampuni hayo tisa yote niliyoyataja ni haya hapa, lakini for now naomba ni skip hii, nitaiacha ile page ya mwisho kwa sababu as hii table inaelezea performance ya hizi counters 2024 2025, maana yake declaration za zile dividends na value zake za as tunavyoongea leo. Kwa hiyo mwishoni hapa nikiwa naangalia prospect ya NICOL nitakuja kuigusia.